Mhandisi Gabriel amesema hayo wakati anafungua jiwe la msingi kwenye shule hiyo iliyojengwa kupunguza msongamano kwenye shule ya sekondari Kasamwa.
Kwa sababu CSR imeanzia hapa, mgodi utaendelea kubakia hapa. Kwa hiyo madarasa nimewaambia kuna wanafunzi karibu 250. Kwa hiyo kwa miaka 4 tutakuwa na wanafunzi 1000. Kwa hiyo tuhakikishe, mkurugenzi, vyumba vilivyobakia pia tuweke kwenye mpango, tutawapa GGM. Maabara zote tatu tutawapa GGM. Lakini tutakwenda na mabweni, tutaanza na bweni la watoto wa kike, tutampa GGM kujenga bweni ili tuhakikishe mabinti wetu hawa, watoto hawa wanapata mahali pazuri pa kusoma. Tunawapunguzia changamoto za umbali, changamoto za kuwa mbali na mazingira pia ambayo sio rafiki kwa ajili ya kujifunza, ili wakiwa hapa waweze kusoma kwa bidii, waweze kutimiza ndoto zao na kuweza kulitumikia taifa lao la kipekee la Tanzania.
Akizungumza mara baada ya kuorodheshwa kwa changamoto zinazoikabili shule hiyo, afisa mahusiano miradi wa mgodi huo Moses Rusasa anasema watahakikisha wanatatua changamoto hizo kwa haraka.
Sisi kama GGM tunafurahi kwa ushirikiano mkubwa tunaopata kwa ngazi zote, kuanzia ofisi ya mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, tumekuja naye mara nyingi hapa, lakini tuko pamoja. Tunaendelea na umaliziaji wa jengo la mtumishi Mheshimiwa mkuu wa mkoa, lina changamoto chache ambao wamefikia hatua ya aluminiums na milango, lakini na lenyewe litakamilika kwa haraka. Mimi nachukua fursa hii kushukuru kwa niaba ya uongozi wa GGM, tunashukuru sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Kwa upande wake, diwani wa kata ya Kanyala anaelezea changamoto zinazoikabili shule hiyo.
Ombi yetu kubwa, hakuna jengo la utawala, na ninavyoona sasa, yawezekana walimu hawa, yawezekana ofisi yao itakuwa ni ule mti. Shida nyingine ni maji. Wanafunzi hao wanapokuwa hapa wanahitaji kuwe na maji.
Majengo haya yanahitaji umeme kwa ajili ya usalama. Swala la barabara, naamini pale ambapo umeingilia kuja kufika hapa hatuna barabara. Jengo la maabara, naelewa shule yoyote ile au kipindi hiki tunahitaji watoto wetu wapate masomo ya sayansi. Masomo ya sayansi bila jengo la maabara ni kazi bure.
Kutoka hapa mkoani Geita, Mariam Shabani, EATV.